Hey, I bought land from my uncle who has passed away on June this year. I have sales agreement only. He said land has a mother title. What can I do to get title for this land? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, wadau lazima tuelewe kati ya jina ambayo inaitwa land subdivision na land transfer. Unaponunua shamba alafu ufanye land search ukute wewe ulikuwa unanunua 50 by 100 na hii shamba ni title deed na land search ama title deed inasema 1 acre, ujue hapo kuna process imebaki, na process ya kwanza ni land subdivision. Sasa hii land subdivision ujue mwenye anafaa kugharamia hii ni the land owner. So huwa tunafanya hivi, inaitangwa amicable agreement pale kwa sales agreement, in case mwenyewe hana pesa ya land subdivision, kwa sababu most watu wenye uzanga shamba most likely uanga ni maybe finances na struggle kidogo, juu yeye amefanya kitu inaitwa land banking, so ameweka pesa zake zote kwa land, na ndio maana unakuta nini, unakuta sasa ndio anataka kuiuza. Kama hana pesa, unafaa kuagree na yeye usettle cost zote. Njogu Surveyor atakutake through ya land subdivision. After land subdivision, wakati title deed itatokea kwa kate, title deed itatokea ya 50 by 100, kutoka hapo ndio utafanya land transfer. So hebu let me guide you. So kama shamba iko eka moja ambayo huyu client wangu alinunua, hii ndiyo mother title, na yeye let's say alikuwa ananunua 50 by 100 na akafanya land search, that's the due diligence step number one. Akaconfirm shamba ni shamba, title deed ya mother title iko legit na haina caveat, haina caution na haina any restriction. Na pia huwa tunasema kama iko na charge ya bank na client mwenye shamba akwambie hii shamba yangu iko na kaloan ka 300K na juu nakuuzia 800K na unanunua cash, nataka kwanza uclear ile bank transfer. After umeclear bank, shamba ikikuwa je clean, sasa ikuwe nianze kukuzia. Jua wewe bado unanunua ile shamba 800K, ukimclear 300K yake, sasa kuna process zingine hapo zitainvolviwa za juu hiyo title deed ilikuwa imechajiwa back, kuna tu charges tuta cost ili sasa title deed arejeshewe, hizo ni gharama zake. So ndio maana nasema unapofanya shamba ukuta iko na mother title, the first thing ujue itajika, utahitaji kwenda kwa land survey board. Land survey board utachukua normal bond ama special bond. Tulisema normal bond ni once per month, special bond ni ya agency, ni agency na inaweza fanyika anytime. After sasa kwa land survey board tunaendanga kufanya nini? Tunapata consent, tunapata ruhusa ya kugawa shamba. Na kugawa shamba huko kwa land survey board wanahitaji ukuwe na current land search, ukuwe na the copy of the title deed na ukuwe na sketch map ya surveyor ambayo amesema venye anagawa shamba. After hivyo tutajaza form za consent ya shamba ambayo ni land reference number 30, 33. After tumejaza sasa itakuwa tayari umeenda. So the first time bado tuko example ya one, unauziwa mother, unanunua 50 by 100 lakini shamba inasoma 1 acre. So sasa iko hivi, ujue the first process itafanyika, shamba itagawa ka 50 kako katatolewa. Kama shamba yote ilikuwa inasema William Ruto, lazima ka title deed katokea ka 50 by 100 ambako kanasema William Ruto. Hapo ndipo watu waelewangwi. Watu wanadhanianga tutatoa tu kutoka eka moja tutoe title deed yako. Hapana, kwanza lazima tutoe title deed mbili kwanza, isome ka 50 by 100 kako na hii pande ingine shamba imebaki. After imefanya hivyo, hiyo ndio tunaitanga land subdivision. Wewe mwenye unauza shamba, land owner, unapouza shamba yako pia lazima ukuwe ukijua gharama, hiyo ndio gharama lazima hiyo gharama ni yako. Juu wewe unapouza shamba unafaa kuwa kama ni 50 by 100, title deed ambayo ni ya 50 by 100. Alafu wewe the land purchaser, wewe mwenye unanunua shamba, wakati mwenye kununua shamba ukimpea kama ile 800K mlikubaliana na yeye, yeye anafaa kukupea title deed ambayo inasoma jina yake bado kwa ile 50 by 100, alafu akupe consent ya land transfer juu ni yeye ruhusa yake ni yeye anaomba Land Survey Board ruhusa ili ya kutransferie. Si wewe mwenye kununua shamba, ni the land owner, ni yeye anaombanga consent ya land transfer. So anafaa kupea the original wakati utatransact ile 800K na tumeachana na ile bei mlikubaliana na yeye, wewe unafaa kupata original title deed ambayo inasema bado jina yake, lakini iko na dimensions yako kashamba ka 50 by 100. After hivyo, the next thing unafaa kuwa ni consent ya land transfer. Umeshika? Either mwenyewe alipie the, lazima turudi kwa board tena, kwa Land Survey Board, tuombe ruhusa sasa ya kutransfer shamba. Na sasa nini, ujue sasa tulishatoka land subdivision. After hivyo, the next thing ni KRA PIN, alafu na ID card, alafu Njogu Surveyor atakuguide ni transfer documents zipi utajaza, na hii ndio process. So hiyo ndio maneno. So sasa hapa huyu client wangu, na ndio maana nawaambia kudraft sales agreement ni muhimu sana. Unaweza draft sales agreement alafu in between mwenyewe aage dunia. So anapoaga dunia sasa itakuwa hivi. One thing sasa, huyu client, the first thing, kama amedraft a legally binding sales agreement, ukitaka kujua the way ya kudraft a legally sales agreement, enda pale in my YouTube channel. YouTube channel yangu utapata nime explain over 18 minutes ni nini inainvolviwa ili kudraft sales agreement ambayo ni legal binding. Utaenda in my YouTube search browser, utype haya maneno, utaanza na @FinancialLiteracyClass101, zote una type kama jina moja, usiweke space. Ukiweka hivyo utapata channel yangu inaitwa Financial Literacy, na utapata uta scroll mpaka upate video how to draft a legally binding sales agreement. Sasa huyu client mwenye aliuziwa amesema, "Hey, I bought a land from my uncle who passed away on June this year. I have sales agreement only. He said land has mother title. What can I do to get the title deed?" Sasa atafanya hivi ili kupata title deed, ile sales agreement ambayo yake, ile sales agreement yake ndio watainherit wa nini, familia ya huu mzee lazima wa initiate succession. So kama shamba yako iko gharama kubwa na ni wewe one thing uko nini, uko na makosa kwa sababu nini, huku confirm that title deed iko kwa kale kashamba katu kako juu. Kama ingekuwa hiyo sasa maneno ingekuwa rahisi, lakini sasa juu mwenyewe ameaga na sasa huyu ashakosea the step ya due diligence, ameshakosea. The only way out ni wakati succession itainheritiwa, yeye ata claim beneficiary by purchase. So kama shamba ya mother title ilikuanga eka moja na kake ni 50 by 100, ako 50 by 100 ata nini, ata claim beneficiary by purchase. Na kama mwenyewe ameaga, lazima hiyo shamba iende succession. Sasa akienda pale succession ndio itafanya nini, ata claim beneficiary by purchase. Akiclaim hivyo, wakati confirmation of grant itatokea, itamconfirm kale ka parcel kake kako salama, na sasa ndio tutaendelea. In my next video naeleza confirmation of grant, after tumepewa confirmation of grant tunafanyanga nini. So pata namba ya Njogu Surveyor unaponunua shamba yako, na maybe hizi steps ndakukanganya. Njogu Surveyor anytime kumpigia kumuuliza niende ama nifanye nini, anakulipisha only 500 shillings. Tumepatana 500 shillings. Na kama unataka kufanya hiyo land subdivision, Njogu Surveyor ako hapo, ni expert. Kama unataka kufanya hiyo land transfer, Njogu Surveyor pia atakusaidia. Pia atakapo ite shamba tutatransfer kwa jina yake, ni vizuri in between kwanza unaponunua shamba, kabla ufanye transaction, confirm the four corner beacons, usiwahi pata boundary conflict. Kuconfirm your beacons ni muhimu, na tunaziconfirm na geographical coordinates ambayo imeprocess the title deed, ambayo nini ilichora ile approved mutation form, ama kama ni cadastral, the survey plan. Survey plan ikiapproviwa ndio inakuanga deed plan. So hakuna approved, so approved survey plan ndio deed plan. So kama ukiwa na hizo, tutapata the geographical coordinates na tukuje tukuconfirmie that acreage yako iko salama. So thank you, Njogu Surveyor.